Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Basi wapenzi wafuatiliaji, wapenzi wa chaneli hii mwipendayo, chaneli ya Koech Abubakar Dawa, channel yenye kuletea mawaidha mbalimbali, mihadhara na pia vile vile dawa mitaani. Na leo na furaha kukutana na mwalimu wangu Ustadh Uthman Abbas ambaye kwamba ndio mwalimu alinijenga katika shughuli za kidawa katika mji huu wa Nakuru, na tumekutana tukasema japo tutembee pamoja kwa ajili ya kutangaza dawa. Ningeomba pia naye awasalimie japo kidogo, insha Allah. Ni mwalimu tuko naye hapa, karibu Sheikh wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Basi mmoja.
Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tuko katika Nakuru County, kilomita 160 kwa ajili ya dawa, ikiwa hapa ndio sehemu hii na area hii na kaunti hii ndiyo nilipoanzia kazi na shughuli za dawa zaidi ya miaka 25 iliyopita, nikiwa kijana mdogo natoka shule nikija tunafanya dawa kitambo. Kwa hiyo ni furaha kwamba sasa tena narudi kidogo katika ground nipige pia dawa mtaani pale mbili tatu inshallah, ikiwa leo ni siku ya Eid, watu kwa katika sherehe, lakini sisi tuko katika viwanja tukilingania kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mzidi kutufuatilia katika Abbas Online TV na vile vile mzidi kutufuatilia pia vile vile katika Abubakar Online TV inshallah. Kwa hiyo kuwa pamoja na. Haya mzee, habari yako?
Nzuri.
Uko salama? Unajenga taifa ama?
Eh?
Unajenga taifa kidogo eh?
Mimi
Unauza nini hizi? Kamba?
nauza hii makamba.
Kwa makamba. Sawa sawa. Mimi naitwa Abbas. Mimi ni Muislamu.
Mimi naitwa Kamau.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kamau.
Unaitwa Kamau.
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo eh? Unajua mimi najivunia na Uislamu wangu, na wewe?
Hata mimi najivunia na Ukristo wangu.
Kweli eh? Ah, vizuri.
Unaongea, unasikia.
Sasa kuna swali moja kidogo, sisi tuko hapa. Wewe umekuja unatupata tu ghafla. Obvious unajua unajiuliza watu wanafanya nini hapa. Tunachofanya hapa ni hivi. Tunaongea na watu kama Kamau, rafiki yetu wa Kristo. Kwa nini? Kwa sababu campaign next year zinaanza, sio? Kuchagua wananchi. Waislamu na Wakristo watashughulika katika uchaguzi, si ni kweli?
Hiyo ni kweli.
Na kuna mambo mengi ya kuendesha serikali na life ambayo tunashughulika pamoja. Lakini kuna kitu ambacho kwamba ikifika unapata Mkristo anakaa kando, Muislamu anakaa kando. Ikifika maneno ya Mungu, unapata kila mtu anakaa na dini yake kando. So tunaona kwamba kuna uzito. Kwa nini inakuwa hivi wakati sisi ni kitu moja, sisi ni majirani, unaishi kwa Muislamu, Muislamu anaishi kwa Mkristo, vitu kama hivyo. Kwa sababu natoka leo watu wanafaa kukaa pamoja.
Watu wanakaa pamoja.
So hii ndio tuko hapa tuongee na Wakristo kidogo, tuoneshe kwamba sisi ni kitu kimoja, tumeumbwa na Mungu. Kuna mambo mengi ambayo tunakubaliana, tuone ile hatukubaliani. Mfano tunakubali Adam mtu wa kwanza, si ni kweli?
Hiyo ni kweli.
Mungu ameumba ardhi na mbingu kwa siku 6, si ni kweli? Tunakubali Mungu yuko, si ni kweli? Tunakubali huyo Mungu ni mmoja, si ni kweli? Sasa ni wapi tunakosania? Kwa nini uende kanisani mimi niende msikitini?
Kuna neno moja mimi nitakwambia.
Asante. Ndio hiyo neno nataka sasa.
Ile maneno iliharibika, iliharibika wakati wa kuzaliwa.
Aha. Wakati wa kuzaliwa.
Isaac
Aha.
akazaliwa, Ismail akazaliwa. Hapo ndio shida ilitokea.
Aha.
Kitabu ya kale ni Ismail, kitabu ya mpya
Ni Ismail. Mpya
Angalia mbele pia.
ndio Isaka, ni Isaka.
ni Isaka. Aha. Kwa hiyo ndo mambo imeharibikia hapo.
Kwa hivyo hapo ndio walikosania tu.
Nani walikosana?
Nini? Sara na Sarai walikosania hapo.
Ah.
Wakati walikosania hapo, shida ikatokea hapo, ikaenda
Ikikuwa kubwa.
ikisaanaga.
Sasa shida kama Ismaili na Isaka wamekosana, mimi na wewe tunaingilia wapi?
Nini?
Mimi na wewe mbona uende kanisa? Kwa sababu
Hata saa hii tukiendelea na kuongea tutarudi tukosane tu, maana utasema, mimi nitasema Mungu alitoa Isaka mwenyewe ndiye alitoa dhabihu, nayo utasema Ismail ndiye alitolewa dhabihu.
kwa sababu gani sasa?
Lakini wakati walikuwa naenda, hata ukisoma Biblia inasema naye akamuuliza, tunaenda kutoa dhabihu, kwa nini hukubeba
Huyu kondoo ya kuchinja.
kondoo ya kuchinja?
Ndio.
Naye akamwambia Mungu ataleta.
Ehe.
Wewe mwisho si walienda wakafika, Kondoo zililetwa.
Ndio.
Sasa si unaona yeye alimshika na akamfunga na akamwambia wewe ndio kondoo.
Ndio.
Sasa Mungu alirudi kutoa, lakini yeye mwenyewe ndiye alijifungua, alifunguliwa na baba yake, akaenda akaleta ile kondoo. Si baba yake alienda kuleta.
Sasa swali ndio nauliza. Kwa mfano hata kama walikuwa wanataka kuchinjwa, ni Isaka amechinjwa ama Ismaili achinjwe. Sawa? Tunayoacha ilivyo. Mbona mimi na wewe tukue tunakosana katika wao watoto wawili kuchinjwa? Shida iko wapi?
Shida imetokea katika Biblia inasema wewe mwenyewe utakuwa na hasira.
Mimi kwa Biblia.
Unaenda unasokosa Mkristo.
Mimi nachokoza Mkristo. Biblia imesema.
Si ndio?
Unaweza nionyesha mahali gani imesema hivyo?
Sitakuonyesha saa hii lakini iko. Unajua, unasikia?
Kwa sababu mimi kwangu
Ila nini wewe ndio wewe hunijui, lakini huyu ananijua.
Wewe anakujua. Lakini mimi sikujui. Lakini swali tu ningekuuliza rais hivi.
Wewe ndio hunijui, lakini nini?
Ningekuuliza hivi. Ismaili na Isaka ni watoto wa Ibrahimu kweli? Asante. Ismaili na Ibrahimu watakuwa wako katika dini moja ama dini mbili tofauti?
Hata sasa si wanakuwa mbili.
Wakati wake walikuwa kwa dini moja au mbili?
Nitakusoma, unajua kuna mambo ingine isipo hatujakosana. Na ndio nimekwambia Hatujakosana.
Sasa ndio watumia lugha mzuri. Hatujafanyaje? Very good.
Kuna mambo kuna mahali inaandikwa usimwage ruru mbele ya nguruwe.
Kabisa.
Maana yake itakuku. Sasa kuna mambo ingine ambaye mimi nilikuwa ni zamani tukikaa tunabishana sana. Hata huyu anajua. Lakini wakati mimi nilienda nikasoma Biblia, ikaniambia hii ni mtoto wa, hii ni watoto wa baba moja.
Kabisa.
Mama ndio wawili.
Wawili.
Na kwa kikwetu tunasemaga wa mama wawili ni nini? Nyungu mbili ya uchawi. Sasa aliambiwa fukusa mjakazi pamoja na mtoto yake.
Nani aliambiwa?
Ibrahim.
Aliambiwa na nani?
Na Mungu. Wakati aliambiwa akakataa. Akaambiwa vile unaambiwa ni Sara, wewe fanya nini? Biblia inasema malaika akakuja nyuma yake. Akamwambia vile unaambiwa na Sara fanya hii.
Hivyo.
Na ndio nakwambia mimi nilisoma.
Kuna swali nimeuliza sijapata jibu kwako, ndio nasubiri. Huyu Isaka na Ismaili, je, baba yao ni mmoja hata kama mama ni tofauti?
Mama ni
Je, dini yao ni moja ama ni tofauti?
Ni tofauti, sababu aliambiwa fukuza mjakazi pamoja na mtoto yake.
Asante. Dini ya Isaka ni gani?
Ni Mkristo.
Mkristo. Nini maana ya Ukristo?
Kufuata vile Mungu amesema.
Nini maana ya Ukristo?
Ni kufuata vile.
Ukisema huyu ni Mkristo maana yake ni nini?
Huyu anafuata Yesu, mambo ya Yesu Kristo.
Very good, umejibu vizuri. Mkristo anafuata mambo ya Yesu.
Mambo ya Yesu Kristo.
Very good.
Vile alifanywa, vile alisulubiwa, vile alifanywa hivyo.
Asante. Very good. Sasa swali nakuuliza ya pili. Isaka na Yesu Kristo nani alitangulia?
Ni Isaka.
Ni Isaka. Sasa Isaka anaweza fuata Yesu Kristo wakati Yesu Kristo hajakuja?
Nani? Isaka hata hakumkuta Yesu Kristo.
Hakumkuta.
Alikufa.
Bi maana kama hakumkuta Ukristo ilikuwa hakuna.
Ilikuwa iko.
Ilikuwa wapi? Ukristo gani? Wakati gani?
We, Biblia inasema hata kama sikuambii ni wapi, hata shetani hakuambiwa ni wapi. Kwa hivyo kuna maneno mimi natumiaga mbili.
Rafiki yangu karibuni.
Wakati shetani alisema, aliambia Yesu.
Sikiliza tu hata usipouliza. Rafiki yangu sijifiche, karibu.
Wakati alimwambia Yesu,
Habari yako? Sikilizeni, ni mafunzo kidogo, sio?
Wakati aliambia Yesu afanye hii mikate kuwa nini, hakufanya nini, alimwambia imeandikwa.
Ukiwa maswali na wewe pia karibu. Okay.
Lakini hakumwambia imeandikwa wapi.
Swali sijaelewa mimi kama Muislamu. Ni hivi. Wewe umesema Isaka ni Mkristo, sio eh? Very good. Tunaenda kwa akili yako. But tukasema kwamba kwa ulivyosema tukaona kama Mkristo ni mfuasi wa Kristo, sawa?
Si kwa akili yangu, ni vile Biblia inasema.
Nikakuuliza swali ya pili, Mkristo na Isaka nani alitangulia? Umekubali ni Isaka, amekuja kabla ya Kristo. Sasa ndo nakuuliza sasa swali la kuingia katika akili.
Ni kweli hapo. Ukweli ni ukweli.
Exactly. Swali la kuingia akili, Isaka atafuataje mtu ambaye hajakuja, hajamtangulia?
Sasa hiyo neno Mwenye naweza kukujibu ni Isaka mwenyewe, lakini si mimi, sababu mimi nimekuta
Asante. Kwa hiyo umerudishia Sasaka shida, Isaka shida.
yeye abebe msalaba yake.
Haya, tuache hapo. Pili sasa, nakuuliza swali ya pili. Ismaili umesema dini yake tofauti na Isaka, si ni kweli?
Naona
Ni tofauti.
Haya, swali nakuuliza, huyu Ismaili alikuwa dini gani?
Ismail hakukuwa na dini siku hiyo, lakini wakati aliondoka kwa baba yake akafukuzwa, ndiye alienda akatengeneza dini yake.
Kwa hiyo Ismaili akiwa kwa baba yake hakuwa na dini.
Hakukuwa Muislamu,
Asante. Kwa hiyo Ismaili alikuwa chini ya baba yake kama si Muislamu, lakini Isaka alikuwa chini ya baba yake kama ni Mkristo.
kuwa Muislamu. Nitakwambia kama ni Mkristo, nitakwambia mahali imeandikwa.
Ngoja kwanza, pole pole. Asante. Haya.
Wakati Ismail alifukuzwa, alienda akawekwa mahali ili akufe. Lakini wakati alikuwa mama yake akamuweka ili akufe, malaika wa Mungu akatokea hapo akamwambia ndio ile kisima, pea mtoto maji. Akaenda akapea mtoto maji. Kwa hivyo wakati alienda hakurudi nyuma namna hii, arudi kwa baba yake ule mwenye alimfukuza, alienda tu.
Na akakaa kule.
Na ndio wakati baba yake alikufa, ule alienda kumsika. Na wakati alienda kumsika, hata yule watu wenye walikuwa huko wakawa Waislamu walikuwa wanamwambia waende wakapigane Isaka.
Haya, swali la mwisho.
Akamwambia huyu ni ndugu yako, hamwezi kumpiga.
Asante. Swali la mwisho kabisa.
Akamuokoa.
Mwisho tunamaliza hii shida.
Hiyo
Ibrahim ni baba ya Ismaili na Isaka. Kweli si kweli?
Ibrahim, kuna neno moja nitakwambia. Kuna si kweli.
Kwanza ni kweli si kweli? Si kweli. Asante. Ibrahim alikuwa dini gani?
Sikiza. Isaka, wakati Ibrahim alizaa Ismaili, na Sarai alikuwa amefukuza Sara. Wakati alitoka, alikuwa kwa huku akitoroka, akaambiwa kwa nini unatoroka? Nimefanywa shida, nimekula shida sana. Akaambiwa na malaika, rudi kwa hiyo mwanamke bibi yako na umuheshimu, utazaa mtoto anaitwa Ismail, kijana.
Swali nakuuliza ya mwisho, sikiliza.
Uko na mimba. Sikiza.
Acha nisikie.
Kijana alishuhuda Ismail nani?
Sikia swali la mwisho.
Hiyo alifukuzwa sababu ya hiyo, akaambiwa kwenda pamoja na nini?
Sikia swali la mwisho. Ibrahim ni baba ya Ismaili na Isaka ama hapana?
Ismail ni wa mwili, lakini Isaka ni wa ahadi.
Ni baba yao ama hapana? Au wa mwili ama ahadi?
Ni wa hii umenikuta, nitaenda nikuja na Biblia yangu kama vile wewe umekuja na hii, tunaongea tukijibishana.
Haya, wacha basi nisome ya mwisho, sawa?
Lakini sasa hatujabishana sababu
Alafu azungumze na wewe.
huyu sitazungumza na yeye sababu ninamjua na kuna vile nilimwambia
367. Kwa nini?
367 Al-Karim inasema,
Kwanza sikia 367 68.
baba yako hai. Ile kitu mimi naweza kumuuliza ni hivyo, baba yako hai?
ngoja nisome kwanza 97.
Hapana, usinisemee chochote, ninakuuliza baba yake.
Mimi nasoma mimi.
Kuna kitu moja huyu nilimwambia, huwezi piga mtoto na kupiga baba.
Si huyu anakusomea.
Huyu nilimwambia hivyo, na ndio nasikia nikimwambia, sababu huyu na baba yake walikuwa ile dini ya kupiga ngoma namna hii. Huyu ni Mbarohia.
Akaona ifai.
Hapana, si bai. Akaona akatoka ili ajaribu kama Mungu anaweza saidia yeye. Nikamwambia
Huyu si Mbaluya. Basi uji baba yake.
Unijue.
aangalie asitoke na nini na chakula.
367.
Kuna mtu anatoka na chakula kama Ismail alitoka na chakula, kile kitu amekula.
Mzee, ngoja nisome andiko moja hapa kwanza.
Acha soma kidogo. 367.
367 Qur'an nasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Nasema hivi, Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo.
Ibrahim hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo, kwa sababu Ukristo na Uyahudi ilikuja baada ya Ibrahim. Twende.
Inasema hivi, Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo, lakini alikuwa mwongofu wala hakuwa katika washirikina.
Unaona, alikuwa mwongofu mtii, kwa Kiarabu Muslim.
Hapana, alikuwa mwokovu, mtiifu,
Ushaona? Sio mwokofu, mwongofu.
mwokovu, mwokovu, mtiifu.
Sasa
Kuna neno moja mimi nakwambia we,
ngoja kidogo. Ngoja usiongee maneno hakuna kwa Qur'ani.
unajua ndugu, kuna kitu moja nitakwambia mimi.
Kwa Qur'ani inatumia
Mimi nakuwaga na nguvu za Mungu. Na mimi nitakuchoma na sitaki kukuchoma.
Hebu nichome. Hebu nichome.
Unasikia?
Hebu nichome.
Sitaki kufanya kitu ili useme nini. Mimi nakuwa na nguvu za Mungu na moto wa roho ninakuwa naye.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Unaweza nichoma na moto ya roho? Hebu nichome kidogo. Kamera inachukua, nichome na moto ya roho.
Wewe itakuwa aibu sababu wao watasema kweli mnakutana na mambo itakuwa baya.
Nataka kuaibika. Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Ndugu, mimi nakuwa na nguvu za Mungu.
Hebu nichome na hiyo moto ya roho.
Mimi nakuwa na nguvu za Mungu ndugu.
Ndio nataka.
Mimi nakuwa na nguvu za Mungu ndugu.
Hebu nichome na hiyo moto ya roho.
Mimi nakuwa na nguvu za Mungu. Mimi nakwambia hivyo.
Una.
Na ndio naona wewe
Umeshindwa.
sitaki nini?
Subiri kidogo. Sasa nataka huyu.
Hapana.
Nataka huyu akuongeleshe.
Mimi nimetosheka. Huyu kuna vile nilimwambia na nimemwambia ndugu, sababu sitaki
Mimi unijui mzee, unijui. Ngoja kidogo mzee, taratibu. Mzee unaitwa nani?
kuumizana au kufanya nini.
Mzee unaitwa nani kwanza?
Oh.
Fahamishe majina yako.
Majina ya nini?
Mimi naitwa Abubakar Koech. Mimi si Mluya vile ulivyokuwa unafikiria.
Mimi hakuna kitambulisho ninapata.
Na unijui.
Kwa hiyo una kitambulisho?
Hakuna kitambulisho napata kwenu ate munipe. Na hakuna kitu mimi nataka kwenu munipe.
Basi sasa basi.
Jina tuache.
Sababu mimi hata kwa maono nimeonyeshwa mtu akiwa Muislamu vile alikuwa na hakuenda kwa Mungu.
Asante, asante sasa
Nikamwambia, nikaambiwa vile niliambiwa barabara.
mzee, naomba kidogo nisikize.
Kwa hivyo mimi nimeshaenda kupita kiasi.
Nisikize basi.
Uongo.
Na ndio mimi hii, ukitaka kujua mimi niko na nguvu za Mungu, hii kitu unaweza nipea niakishe moto niichome.
Uongo hiyo. Hiyo uongo.
Wewe kuchoma
Gani hiyo?
Chama kuchoma.
ni karatasi.
Nikukwambia. Lakini
Hivi inasema watatokea Makristo wa uongo na manabii wa uongo. Kwangu mimi wewe naona ni wa uongo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu anasema ishara wa kweli atakuwa anasema kitu anatenda. Wewe umesema una nguvu za kiroho, unaweza kunichoma na moto ya roho. Mimi nikakupa challenge ili kwamba watu waangalie kwamba wewe unaweza nichoma na nguvu za roho, lakini badala ya kunichoma na nguvu za roho imebaki ni hasira na kuzungumza.
hapana, sina hasira.
Sasa hiyo ina prove ni Mkristo wa uongo.
Sina hasira tu. Hapana, mimi si wa uongo.
Kama wewe ni wa ukweli, kama wewe ni wa ukweli, ngoja kidogo.
Mimi si wa uongo tu.
Kama wewe ni wa ukweli, mimi nakuchukua, nataka watu washuhudie Mkristo wa ukweli, si wa uongo.
Hapa tuko kwa media mzee, jua hivyo.
Mimi kwangu nasema wewe ni wa uongo na ana prove kwa nini wewe ni wa uongo. Kama wewe ni wa ukweli, nichome na roho ya kimoto watu, na moto ya kiroho watu waone. Simjaribu na Mungu wako. Atushuhudie Mkristo wa ukweli.
Baba, katika jina la Yesu, hii mtu ninampea masaa hii, masaa hii, na kama vile alisema hutanihaibisha, usikawahi kunihaibisha Mungu wangu. Mungu Baba, na kuomba hii mtu kuanzia saa hii, wakati ataenda nyumbani, asiwe mtu, awe mambo yake imekwisha, lakini si ya kule, ni awe kuonekana nguvu zake za Waislamu hakuna.
Hapa. Hapa.
Na Mungu ndiyo alisema, ndiyo kamtoa Yesu mwanawe wa pekee. Vile alifanya Mungu ukamfufua, hata huyu mfanye vile utamfanya, lakini sio muue. Asemage kweli alipata mtu ako na nguvu za Mungu. Vile alimpa nguvu, ukaniambia ile hata nitakemea itatii, na wakati itatii, wewe ndio utasifiwa, si mimi nitasifiwa.
Uongo yote. Uongo.
Mungu ukijidhihirisha, wewe ndio utaonekana, lakini si mimi. Nashukuru na haya machache, hii mtu atajua kuna mtu ya Mungu, na watakuja kunitafuta waseme mzee pole, katika jina la Yesu, amen.
Hakuna mtu atakutafuta na hakuna kitu itanitokea.
Jehova Pastor. Oh, Jehova Rabbi,
Na ngoja kidogo.
Tulie, tulie mzee.
asante Mungu Baba, asante Baba yangu kwa kunipa nguvu, kwa kunipa uwezo.
Na kesho subiri kidogo. Subiri. Subiri. Wacha draw hivi.
Mungu nimesema ni asante. Mungu umedhihirisha, na hii mtu atasema kulikuwa na mtumishi wa Mungu.
Uongo.
Mimi sikuwagi, sichukui pesa ya mtu.
Ushasikia? Lakini hapa maandiko. Subiri, subiri.
Baba yangu, Baba, asante, asante Baba, asante Nabii, asante Baba, asante Baba, hukuniaibisha
Subiri, subiri. Sasa subiri. Imetosha.
Mzee.
Baba, hukuniaibisha.
Sasa mzee tulie.
Umeaibika.
Nimesema asante katika jina la Yesu, amen. Hii watu washuhudie na wakuja waseme Kweli hiyo mzee ni
Tusikie.
Muongo.
mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu, amen.
Muongo. Subiri, subiri, subiri. Kwanza ni uongo.
Amen.
Amesema subiri.
Unakuja kuza hii kitu yake akisema ati mimi nini?
Hakuna, subiri, subiri. Kesho umesema leo nikifika nyumbani Mungu aniguse.
Si kesho
Kesho nakuja hapa na nikikuwa hapa, huyu ni muongo.
wewe ananyamaza, mimi nasema mimi sikusema wao, ninasema roho ya Mungu ijulikane imfanye nini, lakini sikusema akume.
Hii maombi za uongo. We badala uombe pesa upate, unaomba maombi gani? Mwenyewe ni shida tupu. Wewe ana matatizo. Subiri.
Sikusema akume.
Hii subiri. Haya mwalimu, nisomee andiko moja, alafu baadaye maandiko sasa tunaondoka. 24:24 soma.
Inasema hivi.
Oh, unafikiri unanitisha na maombi ya uongo?
Nini?
Awora na muongo.
Ah, jamaa mimi si wa uongo, si sarakasi, si sarakasi.
Wacha sarakasi. Wewe wa uongo, wacha sarakasi. Wacha msomee 24:24.
Hakuna kitu mimi nitasikia.
24:24.
Hii mtatoka bure.
Inasema hivi 24:24, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, na watatoa ishara kubwa na maajabu, ili wapoteze kuwapoteza hata yamkini walio wateule.
Biblia inasema hawa ni kuza Mungu.
Sasa mzee, nimemuuliza swali, Ibrahimu dini gani? Mimi nimesema ni Muislamu, nimetoa ushahidi kwa Qur'ani Muislamu.
Yehova Master, asante nabii.
Yeye ananiombea, kuniombea haijatokea. Sasa andiko inasema atatokea manabii wa uongo na Wakristo wa uongo.
Asante Mimi sikusema ukume. Hawa ni watasema na uende uambie ile mzee.
Sasa wewe ni nabii wa uongo, Mkristo wa uongo.
Hakuna mimi hata siwezi, hata kesho hata mimi nitakuja.
Uongo wako kesho nakuja hapa. Nakuja hapa saa 8 ama saa 4.
Saa ngapi?
Saa 4 asubuhi.
Nitakuja.
Saa 4 asubuhi. Saa 4 asubuhi.
Saa 4 sitakuwa nimefika nyumbani, lakini nitakuja.
Shuhudieni. Shuhudieni.
Utaniona wewe, nitakuja.
Saa 4 nikiwa hapa muongo.
Mimi nitakuja nikiwa nimevaa mavazi ya utukufu wa Mungu ile Mungu alinipea.
Ah, njoo nayo. Njoo nayo. Na mimi nikija na afya yangu wewe wa uongo. Na hiyo dini yako uhame.
Mimi nasema nitakuja na nguvu ate siwezi ama ndugu mimi wewe hunijui.
Tunakungoja kesho mzee.
Hatuna kungoja.
Mimi natumwa kwa mtu ananana kuma, lakini ninasema siku
Muongo. Wewe muongo.
Kupe sema sema.
hapana, asikufe kuonanaga.
Sema nikufe.
Nipate wali mwanangu.
Hata ule alitoka nyumbani namna hii hakurithi kwa Ibrahimu
Kwa hiyo
Asante, asante mzee.
kitu, naye huyu hatarithi chochote.
Nifuate na nini? Basi alhamdulillah tunaona tumekuwa na mzee wetu nabii, na kama tulivyoshuhudia katika Mathayo 24:24 anasema watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, na hao wataweza kutoa ishara kubwa na maajabu hili wapate kuwapoteza hata mkini walio wateule.
Oh, Jehova Master, huyu hata baba yake ninamjua.
Na kama mnavyoona pia Hosea 9:7 inasema Hosea 9:7 inasema je, ndio nisomee Hosea 9:7. Hosea 9:7 alafu
wewe unaombea Muislamu, wewe washindwa kujiombea.
Hosea 9:7.
Hosea 9:7. Okay, Hosea 9:7.
Asante sana. Wewe utapata kuona kwamba asante, asante.
Hata ukiniita wazimu, unaona mimi
Biblia.
Kwa hiyo ni Biblia, sio sisi.
unitusi, uniita wazimu, uniita nini, lakini utashuhudia useme hiyo mzee kweli ni wa Mungu, kweli anakuwa na nguvu za Mungu.
Biblia. Asante. Asante sana mzee, asante sana, tumebarikiwe. Wacha tuendelee na mahubiri yetu. Basi inshallah nipate na kamera inshallah tuendelee.
Mimi ndugu siwezi enda.
Basi inshallah. Nafikiri tunazidi kuangalia baadhi ya ndugu zetu.
Hawa walitukuzwa na baba yao wenye
Asante, asante, barakallahu fikum wa jazakallahu khair.
na hawa wameandikwa siku za mwisho.
Tunazidi kuendelea na kupata habari na tunazidi kupata habari. Hebu tusalimie baadhi ya watu walioko katika stage. Tusalimiane kidogo, tujuane, tujuliane hali. Waingo, vipi hali? Vipi, nimepatana na mzee hapa kidogo. Jambo. Ndio. Habari zenu? Habari ya kazi? Ndio, mimi naitwa Abubakar Koech. Unaitwa nani?
Patrick.
Patrick nani?
Milango.
Silalo, kutoka mtu wa Ravina ama mtu wa nini?
Mimi nyumbani Solai.
Eh?
Solai.
Solai hapa karibu. Na ndugu yangu anaitwa nani?
Anthony Maina.
Anthony Maina. Maina Horoaku.
Poa sana.
Asante Maina, mimi ni Muislamu na lengo letu kutembea katika maeneo haya ya stage kwanza kabisa ni kuwakaribisha katika Uislamu. Kwa maana jana tulikuwa na sherehe. Sijui kama unajua sherehe.
Najua sherehe.
Waislamu walikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Washamaliza Ramadhani, wameingia wakasherehekea sherehe inaitwa Idi. Kweli si kweli?
Hapo sijajua vizuri.
Idi. Ushaiona sherehe kwa Biblia?
Sijaiona.
Hebu hii tubeba Biblia, tubeba Qur'an. Hebu nifungulie Hosea 9:5. Aweze kuona tu kitu kimoja hapa. Hosea 9:5. Hosea 9:5.
Wewe boss unaenda wapi? Naenda wapi?
Tusome tu andiko moja tu alafu twende. Angalia vizuri. Songea karibu, karibu. Hosea 9:5.
Na hii. Hosea 9:5 inasema mtafanya nini? Sikiliza boss, Inasema mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi? Unaiona?
Asante.
Mungu anasema mtafanya nini katika siku ya mkutano wa nini?
Idi.
Maliza.
Na katika siku ya karamu ya Bwana.
Asante sana. Kwa hivyo karamu ya Bwana ni sherehe ya Bwana. Karamu ya Bwana ni sherehe ya Bwana. Maana yake mtafanya nini katika mkutano wa siku ya nini?
Ya Bwana.
Ya Idi. Ya nini?
Ya Bwana.
Ya Idi. Kwanza imeanza Idi. Karamu ya nani?
Nimesema
Sema tena.
Inasema mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi?
Katika karamu ya nani?
Na katika siku ya karamu ya Bwana.
Asante. Kumbe Idi ni karamu ya nani?
Ya Bwana.
Asante. Na Waislamu jana wamesherehekea nini?
Idi.
Karamu ya nani?
Ya Bwana.
Kumbe na wewe ukitaka karamu ya Bwana itabidi na wewe unasherehekea nini?
Idi.
Ukisherehekea Idi utakuwa dini gani?
Hapo Muislamu bado.
Utakuwa Muislamu eh?
Hapana.
Ndio iko sawa. Ndio kitabu wewe ukisherehekea Idi utakuwa dini gani?
Itakuwa Mkristo bado.
Ndio, lakini Wakristo wanasherehekea sikukuu inaitwa Christmas, kweli si kweli?
Ni kweli.
Na wewe unasherehekea, na Waislamu wanasherehekea nini?
Idi.
Hebu tuangalie Christmas. 52:31 Yeremia. 52:31 Yeremia.
Yeremia
52:31.
Yeremia 52:31. Inasema hivi. Hata ikawa katika mwaka 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi, mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi, Evil Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda akamtoa gerezani.
Asante sana. Tunapata tarehe 25 mwezi wa 12 kulingana na kitabu cha Yeremia, kitabu cha Biblia. Tarehe 25 mwezi wa 12 mfungwa alifunguliwa kutoka wapi?
Gerezani.
Gerezani. Kwa hivyo wewe, hebu niambie, utakaposherehekea uhuru wa jambazi ama uhuru wa mfungwa, na wewe utaonekana kama nani?
Kama Mkristo.
Yaani wewe unasherehekea jambazi ameiba mali akadhulumu watu, kisha kusherehekea kufunguliwa kwake, wewe na wewe tutakufananisha na nani?
Tuseme kawaida tu juu tumewafungua wote.
Sasa ndio nasema kwa mfano kuna jambazi alafu wewe ufurahie matunda ya jambazi, mimi ndakufananisha na jambazi, sio?
Ni kweli.
Na ikiwa utasherehekea uhuru wa kufunguliwa mtu mwema ama mtu mzuri, na wewe nikufananisha na mtu mwema, kweli si kweli?
Kweli.
Lakini tarehe 25 mwezi wa 12 Disemba anafunguliwa jambazi kutoka wapi?
Gerezani.
Kwa hivyo si kuzaliwa kwa nani?
Kwa Yesu.